Kila mwaka tarehe 11 Julai hutambuliwa kama siku ya idadi ya watu duniani iliyoanzishwa na Umoja wa Mataifa ili kuongeza uelewa wa umma kuhusu masuala yanayohusiana na matukio ya kidemografia. Ujumbe wa mwaka huu ni kukuza nguvu ya usawa wa kijinsia na kuweka mkazo wa kuwapa sauti zaidi wanawake na wasichana ili wanufaike na fursa za maendeleo duniani. Mkuu wa kitengo cha jinsia Chuo Kikuu cha Dodoma, Dr. Lilian Makaranga, anaeleza namna wanawake walivyo na fursa ya kutumia idadi kubwa ya watu kujiletea maendeleo na thamani wanayopata kuanzia ngazi ya familia.
Fursa kwa wanawake zilikuwa zinaminywa sana kutokana na mila na desturi zilizokuwepo kwenye jamii, lakini sasa hivi jamii zetu zimebadilika, tamaduni ambazo ni potofu zimeanza kuachwa. Kwa hiyo wanawake kwenye familia wanazo fursa mbalimbali kupitia rasilimali walizonazo katika familia. Kwa hiyo mimi kama mwanataaluma naona kabisa kwamba kuna mwanga mkubwa kwa wanawake kupata fursa mbalimbali, na pia wanawake mimi nawahimiza wazitumie fursa zilizopo, wasione kwamba idadi imeongezeka. Hapana, idadi imeongezeka, lakini fursa nazo zimeongezeka.
Wakati dunia ikitaka haki za wanawake na wasichana, serikali imetakiwa kushughulikia changamoto ya ajira.
Kuwe na mifumo, kuwe na mbinu za kimkakati kabisa ambazo zinaweza zikawezesha wanawake na vijana kuingia katika ajira. Yaani ile mifumo ambayo inawezesha hawa vijana basi iwe mifumo ambayo inaweza ikawapa ajira, pengine katika elimu, pengine katika mazingira, pengine katika shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya, basi ziwe vitu ambavyo mwisho wa siku vitakuwa ni ajira ambayo itawaletea kipato cha kuwezesha kuishi wao wanawake pamoja na vijana.
Katika siku hii pia serikali imeshauriwa kuja na mipango ya maendeleo inayoendana na ongezeko la watu duniani.
Ongezeko la watu linaongezeka sana duniani, lakini Afrika ndiko sehemu watu wanaongezeka kwa wingi sana kuliko mahali popote pale duniani. Kuongezeka kwa watu kuna faida, lakini kuna hasara. Faida zake kwamba nguvu kazi inaongezeka, lakini hasara zake kuongezeka kwa watu kunatakiwa kwenda sambamba na kuongezeka kwa uzalishaji. Uzalishaji nikimaanisha ajira na vile vile mahitaji muhimu ya wale watu.
Siku ya idadi ya watu duniani inaadhimishwa mwaka huu katika kipindi hiki watu duniani wakikadiriwa kufikia bilioni 7 na huku India ikiongoza kwa kukadiriwa kuwa na watu bilioni 1 na milioni 425.
Azam TV, burudani kwa wote.